Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa ameweza bwana kuposti hii video kwenye akaunti yake ya Snapchat. Hapa bwana ni Zuchu alipokuwa akijiandaa kutoka out. Kama tunavyofahamu kwamba Zuchu bwana anatupostia hapa matukio mbalimbali alikuwa out huko South Africa. Kwa hivyo hapa bwana ameposti sasa hizi video alipokuwa akijiandaa kutoka hiyo out, muonekano wake na nini, unajua zile
You live la la la
huku akiwa anasikiliza huo wimbo
la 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 la,
hatari kweli kweli. So ni mwanadada Zuchu.
baby,
Kitumbo hicho ni cha mimba nini?
leave me when
Hebu niambie hapo kwenye comment section.
I need you,
Mbona kama kitumbo kimekuwa kikubwa
baby. Yes, you know I'm crazy for your body.
au ndo ndoa imejibu? Du,
I want you for your
itakuwa ni furaha sana kwa mashabiki wa Zuchu endapo kitu kitakuwa kimejibu, ndoa itakuwa imejibu, itakuwa ni furaha sana kwa mashabiki wa Zuchu.
la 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 la
So ndo hivyo Zuchu bwana,
la la,
kwenye moja na mbili pendeza na nini, kila kitu kiko mahala pake.
baby, leave me, need you,
Mibuti
need you the crazy, crazy body.
kama yote tayari kweli kweli. Ukiambiwa bei ya hivyo viatu hivyo tayari
You I want you for.
unaweza ukasema bwana wakupe tu kajenge nyumba. Na maoni ya watu hapa ni mengi, kila mmoja ameongea lake kwa sababu kwamba mtoto wetu yupo tumboni. Watu tayari wameshaanza kuhisi kwamba labda atakuwa na ujauzito. Huyu akasema kwamba kazi ya Pemba. Watu tayari. Huyu akaja akasema kwamba muangalie tumbo queen wetu. Anasema kwamba it's easy to come, kwamba it's easy to come but hard to break off. Anasema kwamba I can tell you from experience. So huyu hapa anasema kwamba ukimwangalia Zuchu tumbo lake, anasema kulipata ni rahisi sana, lakini kulitoa ni kazi sana. Anasema kwamba anazungumza kitu ambacho anakifahamu. Anasema kwamba you have to deal with it very quickly. Anasema kwamba inatakiwa Zuchu adili na hilo tumbo haraka iwezekanavyo kwa sababu litaharibu muonekano wake. Anasema kwamba mazoezi pamoja na mazoezi ya kukata tumbo ndo kitu kinachotakiwa Zuchu kufanya. So yeah, huyo ni shabiki yake anamshauri Zuchu bwana kwamba atoe hilo tumbo haraka kabla halijawa kubwa.